Niwaambie kwa sauti kubwa, kujiamini kabisa, mashabiki wanachama klabu ya Young Africans, Engineer safari yake ya Kongo imefanikiwa kwa 100%, na hivi karibuni, yani hivi karibuni mtakuja kuona matunda ya safari ya president wetu kwenda Kongo.
Acha basi.
Hivi karibuni.
Hapo kuna chuma kimefuatwa kule.
Nimesema hivi karibuni, safari yake imekuwa na mafanikio kwa 100%. 100%, yani alichokifata amekipata.
100. Msemaji, msimu unapokwenda kumalizika yapo mengi ambayo tunayasikia na miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia ni pamoja na kiungo wenu Stephane Azizi Ki. Pengine mara baada ya msimu huu kumalizika tusimuone tena ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Lina ukweli wowote semaji?
Umesikia wapi na hilo? Azizi yule kule ningemuuliza mbele yako hapa aje.
Tetesi tumezisikia.
Tetesi eh?
Tetesi.
Stephane Azizi Ki ni kweli kabisa season hii anamaliza mkataba wake. Lakini nyie pia waandishi wa habari, sioni kama kuna timu nyingine kwanza kwa hapa ambayo anaweza kucheza, sio kumhitaji. Azizi anahitajika na timu nyingi barani Afrika, ila kucheza kwa hapa hakuna zaidi ya Yanga, hakuna timu nyingine. Hizi timu za Afrika Kusini huku Azizi hawezi kwenda kucheza kwa watu wanaofanya dhuluma namna ile, hawezi kwenda kujiunga kwenye kundi cha wadhulumishi namna ile, hawezi kwenda pale. Kwa hiyo ziko ofa nyingi kweli kweli Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa ambao naweza kuwaambia wana Yanga, wachezaji bora ambao wamewaona msimu huu kwenye kikosi chetu, target namba moja, yani mafanikio namba, yani usajili namba moja mkubwa ambao engineer anataka kuufanya ni kuhakikisha hawa wachezaji bora ambao wameonekana msimu huu wanasalia kwenye kikosi chetu, akiwemo Stephane Azizi Ki. Mkataba wake ni kweli unamalizika end of this season, lakini waambie wana Yanga hili jambo litakuja kumalizika vizuri, wala hawana haja ya kuwa na pressure. Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akimkamilishe. Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo ya MVP. Na hata kwenye assist kule kazidiwa assist moja tu Azizi na Kipre. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza amalize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 6 inshallah. Tutapata majibu.
Kwa nafasi mliopo sasa hivi Young Africans, tutegemee paredi au bado mnahitaji muda?
Parade ni jambo ambalo tumeshaanza kulipanga. Nikwambie tu ukweli, mechi yetu na Mashujaa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, ambayo kimahesabu ilikuwa inatufikirisha. Mechi ngumu. Lakini tukasema hii mechi tukipata matokeo mazuri maana yake tumeshasogea zaidi. Sasa hivi ukiangalia bado kama pointi ngapi? 6 eh? Bado tukishinda mechi na Kagera inshallah, tukimfunga na Mtibwa, maana yake tumefanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi. Sasa ni rasmi tutangazie wana Yanga tumeshaanza maandalizi ya paredi yetu. Mwaka huu tunataka tufanye paredi ya tofauti kidogo. Mwaka huu utakuwa ni ubingwa wetu wa 30. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania imechukua ubingwa mara 30. Kwa hiyo nataka tutengeneze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabaki kwenye historia pia ya mpira wetu. Kwa hiyo paredi mipango yake imeshaanza rasmi. Tunakwenda kupambana mechi dhidi ya Kagera, alafu tunakwenda Manungu na Mtibwa. Baada ya hapo tukishinda hizo mechi mbili tunakuwa tayari mabingwa. Tutawaambia sasa. Tutatoa paredi kule, tutaitolea wapi, mtakuja kuambia. Ila kwa sasa hivi mipango imeanza mdogo mdogo kuiendea sherehe kubwa ya Yanga msimu huu.
Mlifika kwa kina Rastaman?
Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana na ndugu zake tukazungumza nao, na wao kimsingi wamefurahi sana. Wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo.
Jamani.
Ehe, kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiria analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida.
Acha basi. Namba 10 yule.
Kumi upi? Kumi ni Azizi Ki. Bwana kumi gani?
10 mwingine kule.
Kashaanza huyu kuharibu mambo.
Mnahusishwa na kumsajili Chama.
Chama hichi.
Chama.
Chama wa Simba.
Chama?
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama, nani na nani anatuhusisha?
Mnahusishwa.
Mtandaoni huko.
Nyie waandishi ndo mna hii tabia, mnatuhusishaga sisi na wachezaji hao, alafu baadaye wachezaji hao wakishawapiga hela hao watu, nyie mnasema sisi tumewakosa. Kuweni makini na hawa wachezaji. Huwa wanatengeneza mfumo wa kuwapiga pesa. Unajua wale watu wa kule mipango yao kidogo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwachekecha tu kwenda Yanga, basi wanalipa fedha nyingi kweli kweli mchezaji. Kwa hiyo kuweni makini sana tetesi zenu.
Mtu pekee ambaye nimemwambia tumezungumza na wazazi wake ni nani? Rastaman.
Kibu.
Nimesema Rastaman, msinitajie watu wa ajabu. Nimesema Rastaman.
Malone.
Rastaman. Tumeshazungumza na wazazi, babu, bibi, wajomba, ndugu zake, wadogo zake, na wametushukuru. Mnataka mtuondolee kijana wetu kwenye matatizo. Kijana anatumia nguvu nyingi, analipwa hela kidogo. Mchukueni akafurahi kama anavyofurahi wenzake.
Shukrani.